Mafuriko jijini Dar es Salaam wameangua vilio wakati wakiondolewa kwenye shule walizohifadhiwa, wakihofia hatima yao kwenye makazi mapya watakapopelekwa. Serikali inawahamishia waathirika hao kwenye kambi za muda kabla ya kuwapeleka eneo la Mabwepande nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam wanakoandaliwa viwanja ili kuruhusu shule hizo kuanza masomo Januari 9 mwaka huu. Kutoka jijini Dar es Salaam, mwandishi wetu Faraji Magoa ameandaa taarifa ifuatayo usiku huu.
Hali hiyo imejitokeza katika siku ya mwisho kwa waathirika hao kuondoka kwenye kambi hizo kufuatia agizo la serikali ili kupisha kuanza kwa masomo Januari 9 katika shule hizo, na hapo anaeleza hisia zao.
Kwa sababu leo hata mpangaji kumhamisha ghafla wakati keshalipa kodi yake ya mwaka mmoja, unampeleka wapi? Ataishi vipi huko kwenye hema? Mimi nikienda kwa umri huu nitafanya kazi gani ya kuweza kujilisha huko?
Kuna misaada imetolewa, misaada mpaka sasa hivi unaona kile chumba kimejaa fulu, na leo kambi ndio inavunjwa. Je, vile vitu vinapelekwa wapi mpaka sasa hivi?
Wahakikishe kwamba tukitoka kwenye viwanja vyetu hapa tunayapeleka moja kwa moja kwenye kiwanja kingine. Kwa hiyo unatoa sehemu jengo hili hapa unalihamishia sehemu nyingine, lakini kusema kwamba sasa hivi umtoe tu uende ukamweke kwenye kambi itakuwa sio vizuri.
Hoja hizo zinatolewa ufafanuzi na mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni Yusuf Mwenda.
Sasa naomba watu waelewe, leo sio siku ya kuvunja nyumba. Leo ni siku ya kufunga makambi. Makambi yanafungwa, yanaenda kwenye makambi mbadala. Na tulichofanya hapa ni kuwaelewesha na kuwahamasisha kwamba waelewe, wasikie watu wengine, ili kambi inafungwa wanaenda kwenye kambi nyingine.
Hata hivyo, diwani wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam Kuluthumu Sagamiko aliyefika kwenye kambi hiyo kwa lengo la kutoa msaada wa vyandarua kwa waathirika hao amewatoa hofu kwa serikali haiwezi kuwacha peke yao katika kipindi kigumu kwa maisha yao.
Hakuna mtu atakaye kuja kujenga baada ya wao kuondoka, kwa sababu yale ni maeneo hatarishi ambayo kila mmoja, hata wao wenyewe wanajua kama yale ni maeneo hatarishi, na kuja kumweka mtu mwingine itakuwa ni kosa la jinai. Kwa sababu gani? Mafuriko hayachagui mtu, hayachagui mtu mkubwa wala hayachagui mtu mdogo.
Kazi ya kuhamisha waathirika hao wa mafuriko kwenda kwenye makazi ya muda kabla ya kuhamishwa kwenye eneo la Mabwepande wanakotarajiwa kupatiwa viwanja vyao linasimamiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Ni taharuki ambayo imewakumba waathirika wa mafuriko ambao sasa wanatakiwa kuondoka kwenye kambi za shule kwenda kwenye kambi mahususi kwa ajili ya maisha mapya. Bado wangali katika taharuki na sintofahamu ingalipo. Hawajui kama kweli serikali itatekeleza ahadi zao za kuwatafutia makazi bora zaidi katika eneo la Mabwepande lililopo Tegeta nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Nikiripoti.